Limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Ungeniuliza singekubali mimi, mpendwa wangu nimwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa, na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Japo nawaza nafarijika Bwana, kwamba kunayo siku tutakutana naye, ile subuhi njema uloiweka pale kwa watu wanaokuamini Yesu.
Basi kama kila mtu ameangalia, tusimame kwa miguu yetu. Tutarudia tu wimbo stanza moja. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwako Bwana tunasimama asubuhi ya leo tukisema ya kwamba Mungu wetu tuko salama ndani yako Bwana. Asante kwa asubuhi ya leo, asante kwa ibada ambayo tumeifanya mahali hapa. Asante Bwana, maana neno lako linasema ya kwamba sisi ni maua, Bwana wa mabwana, na tuko hapa duniani, Mungu wa Israeli ukiwa mbinguni, na wakati unapendezwa na ua moja Bwana unalinyanyua na unachukua, Mungu wetu na Baba yetu. Asante maana ua ambalo limelala mbele yetu Bwana lilikupendeza, na katikati ya maua mengi Bwana ulilichukua na ukalinyakua Mungu. Asante Bwana Mungu wa neema, maana ilikupendeza Bwana. Tunakushukuru Bwana kwa sababu Mungu wewe ni mwaminifu. Na sasa Bwana tunaomba Bwana wa majeshi, tunapobeba na tunapochukua mwili wa mpendwa wetu kuelekea nyumbani, mtakatifu Mungu wa rehema, vile Bwana umetuneemesha na rehema zako zimeonekana njiani tukija Bwana, hivyo ndivyo tunatamka Mungu ya kwamba rehema zako na neema yako Bwana ikaonekane hata tukirudi katika jina la Yesu Kristo. Tutangulie Bwana, tuongoze Mungu wetu.
Na Baba yetu, tunatakaza Bwana njia tunazotumia, Mungu wa Israeli, na damu yako. Magari ambayo tunasafiri nayo tunayatakaza na damu yako Bwana, tukikataa kila hila, kila njama, kila mipango ya shetani kinyume na safari yetu, Bwana wa majeshi, tunaporudi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana kwa kutia familia nguvu, Mungu wangu na Baba yangu, hata kuona mwili wa baba yao Bwana umewatia nguvu, Mungu wa neema. Na sasa Bwana tunaomba Jehova Mungu wa Israeli, hata tunapoenda kuweka mwili huu katika nyumba yake ya milele Bwana, patia hii familia nguvu zaidi Bwana, na rehema zaidi na neema zaidi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tangulia Bwana, onekana Mungu, maana wewe ni mwaminifu asubuhi ya leo. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru.
Baba ninasogea, Baba ninasogea chini ya miguu yako. Baba ninasogea, Baba ninasogea, Baba ninasogea chini ya miguu yako. Baba ninasogea, Baba ninasogea, Baba ninasogea chini ya miguu yako. Baba ninasogea, Baba ninasogea, Baba ninasogea chini ya miguu yako. Baba ninasogea, Baba ninasogea, Baba ninasogea chini ya miguu yako. Baba ninasogea, Baba ninasogea, Baba ninasogea chini ya miguu yako. Baba ninasogea, Baba ninasogea, Baba ninasogea chini ya miguu yako. Baba ninasogea, Baba ninasogea, Baba ninasogea chini ya miguu yako. Baba ninasogea, Baba ninasogea, Baba ninasogea chini ya miguu yako. Baba ninasogea, Baba ninasogea, Baba ninasogea chini ya miguu yako. Baba ninasogea, Baba ninasogea, Baba ninasogea chini ya miguu yako. Baba ninasogea, Baba ninasogea, Baba ninasogea chini ya miguu yako. Baba ninasogea, Baba ninasogea, Baba ninasogea chini ya miguu yako. Baba ninasogea, Baba ninasogea, Baba ninasogea chini ya miguu yako. Baba ninasogea, Baba ninasogea, oh Baba ninasogea chini ya miguu yako. Uweponi mwako napenda niwe, uweponi mwako napenda niwe, uweponi mwako napenda niwe, uweponi mwako napenda niwe, Uweponi mwako napenda niwe. Fanya mapenzi, karibu Roho,
Fanya
mapenzi ya Bwana.
Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana.
Karibu Roho, karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana. Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana. Karibu Yesu, fanya mapenzi ya Bwana. Karibu Yesu, fanya mapenzi.
Sema na mimi Bwana, sema nami, sema nami, roho yangu itapona. Sema na mimi Bwana, sema nami, sema nami, roho yangu itatulia. Sema na mimi Bwana, sema nami, sema nami, roho yangu itapona. Sema na mimi Bwana, sema nami, sema nami, roho yangu itatulia. Ukisema na mimi nisiyefaa mbele zako, ukisema na mimi moyo wangu utatulia. Ukinena na mimi niliyevunjwa roho sana, ukinena na mimi roho yangu itatulia. Ukisema na mimi nisiyefaa mbele zako, ukisema na mimi moyo wangu utatulia. Ukinena na mimi niliyevunjwa roho sana, ukinena na mimi roho yangu itatulia. Sema na mimi Bwana, sema nami, sema nami, roho yangu Sema nami Bwana, sema nami, sema nami, roho yangu itatulia. Dunia ikisema na mimi itanidanganya, hata wafalme wakisema na mimi watanidanganya. Dunia ikisema na mimi itanidanganya, hata wafalme wakisema na mimi watanidanganya, lakini neno lako latosha na litaponya moyo wangu. Lakini neno lako latosha na litaponya moyo wangu. Sema nami, sema nami, sema nami, Anivunja moyo, oh, rafiki akisema na mimi anivunja roho, jirani akisema na mimi anivunja moyo, oh, rafiki akisema na mimi anivunja roho, lakini neno lako latosha na litaponya moyo, lakini neno lako latosha na litaponya roho.
Pole pole hapo hapo. Aiye ve mutumia kwasya ve vandu vathuku ngazanira ngalia bana ni bana kuniwe mala. Pole pole mzee, pole pole.
Sema na mimi Bwana, sema na mimi, sema nami, roho yangu itatulia. Sema na mimi Bwana, sema na mimi, sema nami, roho yangu itatulia. Niite nami nitakuitikia. Niite nami nitakuitikia. Nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Niite nami nitakuitikia. Oh, niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Sema na mimi Bwana, sema na mimi, sema nami, roho yangu itatulia. Sema na mimi Bwana, sema na mimi, sema nami, roho yangu itatulia. Sema na mimi Bwana, sema na mimi, sema nami, roho yangu itatulia. Sema na mimi Bwana, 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 sema na mimi Bwana.
Wewe ni sababu ya maisha yetu, wewe ni sababu ya uzima wetu. Unastahili kuabudiwa, unastahili. Wewe ni sababu ya maisha yetu, wewe ni sababu ya amani yetu. Unastahili kuabudiwa, unastahili. Wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu ya ulinzi juu yangu. Unastahili kuabudiwa, unastahili. Wewe ni sababu ya maisha yetu, wewe ni sababu ya salama yetu. Unastahili kuabudiwa, unastahili. Wewe ni sababu ya maisha yetu, wewe ni sababu ya salama yetu. Unastahili kuabudiwa,
Sasa tunaomba wale walikuwa ama wanaume tuchukue mwili tuweke baba yetu ndani ya nyumba apate kupumzika kidogo, kisha wale wamefika watapewa chakula, watapewa chakula. So I request the strong guys.
Wapi wazee wa kama walikuwa hapa na vijana wengine labda
Yote namtolea Yesu na nampa moyo wote, nitampenda siku zote na mwandama kila saa.
Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako e Mwokozi natoa sasa.
Yote.
What a friend we have in Jesus, all our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. All because we do not carry.
Haleluya.
Na ukifika pale nitawaomba kwa heshima sote tusimame. Sote tusimame kwa heshima ya ndugu yetu ambaye mnamuona mlio na ratiba, Simon Musoi Mutyetumo. Nashukuru tumekuja kwa wingi na hakika tulikuwa tumeona kweli watu watafika kwa wingi. Ukifika, there are these tents and they are labeled where you are supposed to sit. Hii hema iliyo hapa mbele ni ya familia. Familia ya Bwana Simon, that is the widow, the children and the grandchildren, the brothers, the sisters and the other relatives wataketi pale. Karibu sana kasisi, nimekuona. Nimekuona, naenda pale kuna makasisi wengine. Huyu ni kasisi na najua. Karibu sana. Karibu. Ni kasisi wa ACK Mwanani. Makasisi wale wengine wako pale na ni vizuri. Hapa kuna keti kanisa ya ACK St. Stephen's Emati. Hapa. Hapa. Athembi kuma kuya Chemondo. Kuya kwa Thuku kula Regina ume. Ukai mondo ninaona kaula bandu. Ukaiba. Ukaiba. Ukaiba nondo baane bo kwenu. Yes. Hapa ndio kwenu, the brothers. Naomba handbag ishikwe. Na wekumbatilia nesa nundu nivo ve uthui waku. Kumbatilia. Baba ivila mbingi ngwona si nthei. Tukalie na tutakuwa tumefanya vizuri. Ikifika wakati wa mahubiri, najua mchungaji atapelekewa hii lectern pale, hususan atulishe kwa neno. So thank you so much. Thank you so, so much. Friends, kuna hema ambazo ziko labeled marafiki. Naona bado viti viko wazi, but I request kuna waheshimiwa watakuja. Kuna waheshimiwa. Nimeona MCA ako around. So hapa babe makibo. Bane baba iwekala atongo Yesu. Ndukesu MCA, MP wawekwe hapa. Wawekwe hapa. Hapa sijui mtania mpaka hapa. Gale peka lebe mwana.
Pana mahali pazuri mno, twapaona kwa mbali sasa. Baba yetu angoja pale, amepanga makao yetu. Pana mahali pazuri mno, twapaona kwa mbali sasa.
Njia itapitia hapa. Amwaitũ vau nĩvo meya nzĩa ĩthi kwĩsĩla. Meya nzĩa nĩ vau. Kwoou mantha yu nũmũtheeanga wĩsĩthĩa nĩ mwasia nzĩa. No kũtheeanga. No kũtheeanga tu. Wĩsĩthĩa nĩtwatia nzĩa vau. Vau nĩvo mwĩ ũkwĩsĩla nesa.
Nimeona mchungaji ambaye anasimamia makanisa ya Kibwezi.
Haya. Twende, twende, move on, twende, twende. Amen, amen. Tunaomba kwa ajili ya Mungu kutuwezesha kufika hapa na salama. Tuombe. Mkombozi Yesu Kristo, wewe uliyemuumba mwanadamu, haikutosha ukaja tena ukamkomboa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa kupigwa kwako sisi tumepona, na kwa kumwagika damu yako msalabani sisi tumepata haki. Tunakushukuru mchana wa leo kwa ajili ya matendo yako makuu tena ya ajabu, kwa namna ulivyotupatia Simon Musoi, na pia wewe umemrudia na kumtwaa. Sifa na shukurani za mioyo yetu bado zirudi kwako. Tunaomba utupatie kibali katika hii sehemu na utunyunyuzie neema ya baraka ya utulivu. Utukinge mbali na kila mawazo mabaya. Badala yake utuvuvie na Roho wako Mtakatifu, tukienda kinyume na kila mpango utakaoinuka ndani ya hii ibada. Kila neno litakalonenwa lisilokupendeza tunafuta katika jina la Yesu. Ninaalika uwepo wako sasa ukatande mahali hapa. Fungia nje kila mawazo machafu katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa mbinguni, maana u pamoja nasi. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, sote tuseme amen. Amen. Nitamkaribisha MC alafu atatuelekeza wakati tunapata wimbo, wakati familia inaenda kukaa pamoja na kanisa. Tupatie wimbo alafu tutaelekezwa pia na MC.
Asante sana mchungaji. Familia mtaenda mketi kwenye vile viti pale. You're going to take your seats under the family tent. Family, then mchungaji, we have said pamoja na leaders ambao wameambatana naye. Tuko na wachungaji wengine ambao wamefika. So I say karibuni sana wachungaji wetu. And I also want to welcome all the other mourners who have joined us today. Naomba kabla hatujaingia kwa nini, tupewe wimbo mmoja tumsifu Mungu. Kwaya mtupee wimbo Wimbo Tumsifu Mungu, kati ya zile nyimbo ambazo ziko katika program. You can see we have hymns which are recorded there. It's good that we praise God with songs that can be sung by everybody. So, choir, please.
Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu.
No, we're going to stand. We are going to stand.
Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kutumaini sina ila damu yake Yesu. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini yakiisha, Mwokozi atanitoa. Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani. Nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani. Nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Asante sana, we can take our seats. Then I'm going to invite SCK.
Itatolewa kwa watu wote wabaya, wapenda ulimwengu na dhambi zake. Mwokozi atarejea na zawadi za ushindi zitatolewa kwa wote walioshinda. Hukumu itatolewa kwa watu wote wabaya, wapenda ulimwengu na dhambi zake. Mwokozi atarejea na zawadi za ushindi kuwalipa watu wote na dhambi zao. Bwana atawapa pole huku akiwapokea na kushika na mikono, poleni sana. Ukipanda pole pole kuingia paradiso, mji ulio mzuri Yerusalemu. Bwana atawapa pole huku akiwapokea na kushika na mikono, poleni sana. Wakipanda pole pole kuingia paradiso, mji ulio mzuri Yerusalemu. Siku hiyo itakuwa Wakipanda pole pole kuingia paradiso, mji ulio mzuri Yerusalemu. Bwana atawapa pole, huku akiwapokea na kushika na mikono. Poleni sana, wakipanda pole pole kuingia paradiso, mji ulio mzuri Yerusalemu. Utaona watakatifu wakiaga dunia. Dunia, ewe dunia, kwa heri sasa, ndiyo mara ya mwisho, hatutaonana tena. Dunia, ewe dunia, kwa heri sasa. Utaona watakatifu wakiaga dunia. Dunia, ewe dunia, kwa heri sasa, iliyo mara ya mwisho, hatutaonana tena. Dunia, ewe dunia, kwa heri sasa. Bwana atawapa pole, huku akiwapokea na kushika na mikono. Poleni sana, wakipanda pole pole kuingia paradiso, mji ulio mzuri Yerusalemu. Bwana atawapa pole, huku akiwapokea na kushika na mikono. Poleni sana, wakipanda pole pole kuingia paradiso, mji ulio mzuri Yerusalemu. Bwana atawapa pole, huku akiwapokea na kushika na mikono. Poleni sana.
Ni vizuri wewe ni Mwangilikana mtiifu. Yeah, thank you. Thank you. Nondo ndiye ndo thikumwa mwambani. Asante. I hope mchungaji umepata program. Okay. Let us get that.
Ukifika hapo, subscribe, like and share.
Asante sana, asante sana Maureen. Nani kuni Maureen moko wife Musio. It's good that our sister ametubariki na hiyo sifa. Kwa hivyo asante sana. Tunaendelea na ibada na sasa naomba kabla sijamwalika mchungaji atuletee neno, niite Kivutha Mulei. Kivutha Mulei, kama unanisikia, utakuja hapa usome eulogy ya baba yetu Simon, tupate kujua tunampumzisha nani, kisha mchungaji ataweza kutuletea neno.
The late. Birth. The late Simon Musoi was born in 1966 at Katetani Village, Mother location Nzaue Sub-County in Makueni County. He was sixth born son of the late Samuel Mutyetumo and Sarah Mumbaya. He was brother to Stephen Kikumu, Mutuli Chalo, the late Susan Kivondo, Patrick Ngei, Damaris Mukei, the late Jackson Mule, Eunice Mutindi, Gerard Mutunga, Felistas Nino, the late Faith Kanini, Scholastica Nduku, Winfrida Mwongeli, and Janet Muthoki. He was cousin to Mwongelas, Kibwanas, Maingis, Mbunis, Kalis, Kiokos, Mavindus, Nzalus, Ngundis, Ngenyas, and among others. He was uncle to Peter Kikumu, Damaris, Masi Kivondo, and Nina Mbithe, Gerard Ngei, Kivutha Mulei, Jasper Kituku, Caleb Kaula, the late Stone Munyoki, Maingi Kanini, Lexi Kennedy, Musyoka, Teddy Ekati Mbithe Mulei, Kenya, among others. He was brother-in-law to George Ngemu, Luciana Mwange, the late Leonida Mutisia, and Rose Ndoti, Irene Mwikali, Maureen Katuko, Consolata Mweni, Mary Muombe, Stella Maris Mwikali, Mary Stephen, Juliana Ngei, Anastasia Mosenya, Josephine Katuko Mulei, the late Eunice Ngina Mutunga, and Jacqueline Mutunga. He was son-in-law to Solomon Ngemu Kilonzo and the late Veronica Mulu Kilili. Education. The late Simon joined Nduundune Primary School in 1973, and after successful completion, he proceeded to Matiliku Secondary School from the year 1981 to 1984. Christian life. The late Simon Musoi was a devoted member of the Anglican Church of Kenya, ACK. He joined ACK Welfare Church in the year 2002 and later became part of the founding of ACK Mwanyani on 29th June 2003. He eventually joined ACK St. Stephen Emali Kajiado Diocese in the year 2023. Mr. Simon serves as the church vice chairperson and the member of Parish Church Council, PCC, until his demise. Work. The late Musoi worked as a manager at Ekati Emali from 1986 to 1999. Thereafter, he started his own business. Marriage. The late Musoi met the love of his life, Regina Ndungwa, in 1995, where he was blessed with four children, namely John Ngenya Musoi, Sarah Mukei Musoi, Rose Mbithe Musoi, and Joshua Muthiani Musoi. Illness and demise. In the year 1997, Simon underwent a kidney transplant and he has been undergoing regular checkup. He was full of good health until 10th of February 2026, where he developed short illness. He sought medical attention in Nairobi Hospital and his health deteriorated until his demise on 15th March 2023. May the Lord rest his soul in eternal peace. Amen.
Yes. Maũndũ manene ĩkanisanĩ. Thank you so much. I now want to invite the church.
To lead us in the service. Kwa hivyo tutulie, na wenye mko na kofia tafadhali, tuko katika ibada. Ala twina ngovia ta mwana ucio ukwete microphone. Mwana twambe kumya ngovia ndukathi kumwa mwambani. Onene ndisi kana iwambiwe. Yes, tafadhali vua kofia, tuko katika kanisa. Na yule mwingine yeyote ambaye amevaa kofia, undu utekea ngovia ikanisani, especially the men. Let us honor God when we are in this worship. Karibu Karanja.
Neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Na mwandama daima Mkombozi, kuoshwa kwa damu ya kondoo yako kwa msulubi wa makazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Wapendwa, kila kitu kina majira yake, kila jambo duniani lina wakati wake. Kuna wakati wa kuzaliwa,
Na wakati wa kufa,
kuna wakati wa kupanda,
na wakati wa kuvuna kilichopandwa,
wakati wa kuua,
na wakati wa kuponya, na wakati wa kujenga, na wakati wa kucheka, na wakati wa kucheza,
wakati wa kubomoa, wakati wa kulia, wakati wa kuomboleza, wakati wa kutupa mawe,
na wakati wa kuyakusanya kusanya mawe pamoja,
wakati wa kukumbatia,
na wakati wa kuacha kukumbatia,
wakati wa kutafuta,
na wakati wa kupoteza, na wakati wa kutupa, na wakati wa kushona,
wakati wa kuhifadhi, wakati wa kurarua, wakati wa kukaa kimya.
Na wakati wa kuongea.
Basi tutaweza kuketi tusikie tukisomewa somo letu la kwanza na la pili zikifuatana.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tutasoma somo letu la kwanza katika kitabu cha Ayubu ama Job. Ayubu mlango ni wa kwanza, mstari ni wa 15, tutasoma hadi mstari wa 21, na nitasoma kwa jina la Yesu. Mara Waseba wakamshambulia, wakachukua wakaenda nao, naam, wameua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuteketeza kondoo na wale watumishi na kuangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akilia akinena, angali akinena, akatokea na mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakaangukia ngamia wakaenda nao. Naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Mstari wa 18, huyo alipokuwa angali akinena, akatokea na mwingine na kusema, nao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu ya mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, Nayo ikaangukia hao vijana, nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Mstari wa 20, ndipo Ayubu akainuka akalirarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia. Mstari wa 21 na ndio mwisho, akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana atatwaa, jina la Bwana na libarikiwe. Na hilo ndilo somo letu.
Somo letu la pili tutalipata kutoka kitabu cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza kifungu cha 6 kuanzia mstari wa 3 hadi wa 7. First Timothy chapter number 6, reading from verse 3 to verse 7. Nitasoma kwa Kiingereza. If anyone teaches otherwise and does not agree to the sound instructions of the Lord Jesus Christ and to the godly teaching, they are conceited and understanding nothing. They have an unhealthy interest in controversies and quarrels about words that result in envy, strife, malicious talk, even suspicions, and constant friction between people of corrupt mind who have been robbed of the truth and who think that godliness is a mean or means to financial gain. But godliness with contentment is great. For we brought nothing into the world, and we take nothing out of it. That's the word of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Wakati huu ningetaka kuita waimbaji praise and worship waweze kutupatia pambio mbili ama tatu, tuweze kusimama sisi wote kanisa. On our feet, praise and worship tafadhali. Praise and worship.
Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Oh, Yesu.
Angalia Bwana. Sisi wana wako tuko mbele zako. Angalia Bwana. Sisi wana wako tuko mbele zako. Angalia Bwana. Sisi wana wako tuko mbele zako. Angalia Bwana. Sisi wana wako tunakuhitaji. Zungumza Bwana. Sisi wana wako tuko mbele zako. Angalia Bwana. Angalia Jehova.
Mwambie Mungu asante. Fungua kinywa chako, mwambie Mungu asante. Asante Mungu kwa sababu umetuwezesha kuwa mahali hapa. Asante Bwana kwa nguvu yako. Asante Bwana kwa neema yako. Fungua kinywa chako.
We adore you, King of Glory.
Sema asante Yesu.
Tunakuinua maana ni wewe Bwana.
Mimi ningali hai.
That we are here, God.
Si chochote nimekupatia, ila ni kwa neema.
Us here, Acknowledge you, Father,
Lord, we pray
let your presence, Father, to continue to reign in this place in the name of Jesus.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Tunaliinua jina lako na kukusifu wewe.
Oh yes. Asante Bwana.
Ni Mungu usiyepungua kwetu. Hata sisi tukiwa na madhaifu yetu, bado wewe Mungu unakuwa mkamilifu kwetu.
Amen.
Pamoja na kuwa tumekuja kwa majonzi, lakini wewe Mungu utaendelea kubakia kuwa Mungu.
Oh yes. Amen.
Tunapoendelea na ibada hii yetu Bwana, tunaomba utupe utulivu wa akili, utulivu wa mioyo yetu.
Jina la Yesu.
Tupe nafasi neno lako lipate kuingia kwenye masikio yetu.
Amen. Amen.
Fungia nje kila wazo chafu katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. The name of Jesus.
Asante Mwokozi, maana unatujali na unatupenda.
Thank you, Jesus.
Tutakapomaliza salama, sifa na shukurani zikurudie wewe.
Amen.
Katika jina la Yesu wetu Kristo, sote tuseme amen.
Amen.
Na unaweza kuchukua kiti yako mahali ulipo na utabarikiwa sana. Amen, amen. Salimia jirani yako, mwambie karibu kwa ibada ya maombolezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kabla sijaenda sana, kabla sijapeana neno pia, ni heshima kubwa yangu kusema natambua viongozi ambao ni wa serikali ambao wako pamoja nasi siku ya leo. Natambua pia viongozi wa maeneo haya ambao tuko pamoja nao siku ya leo. Bila kuwasahau wachungaji wenzangu ambao tuko na wao mahali hapa, ambao najua wanaweza kosa nafasi ya kusalimiana hapo baadaye. Ningewaomba kama wako hapa, wachungaji tu wanaweza kusimama na kuja hapa mbele kwa dakika chache tuweze kuwajua. Kama wewe ni mchungaji na uko mahali hapa, naomba simama, naomba simama na karibia hapa. Wachungaji ambao wako maeneo haya. Amen. Asante, asante. Tunaona tuko na wachungaji. Baba alifahamika sana na kanisa, alifahamika sana na wachungaji, alifahamika. Nafikiri wakitusalimia wote tunaweza kuchukua muda. Ninafikiria tu wanaweza kugeuka na watupungie mkono, alafu mmoja tu tunaweza kupatia mchungaji anaitwa Reverend nani? Haya, Reverend Ngatu atatusalimia kwa niaba ya wachungaji. Wapigie wachungaji makofi sana. Wapigie wachungaji makofi sana. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tafadhali. Kwa kasisi na uongozi wote wa ACK na wale tulioko hapa, tunashukuru kutupatia nafasi. Sweet wetu, Sweet tunajuana naye sana, mimi nikamsomesha kwa darasa na tukafanya mambo mengi. Lakini tumekuja hapa kuambia nyumba, kama vile nitangulia kusema, nilipoingia kwa nyumba, Bwana Mungu aweze kuwafariji na waendelee pamoja na kumwabudu Bwana kila wakati, na sio hao peke yako, na nitaongea na wengine. Ni vizuri kila wakati unaofaa uende kanisani. Amen. Sababu gani? Biblia inasema ni siku mbaya na dunia inaisha hivi karibuni. Kwa hivyo jaribu kuokoa moyo wako kabla haujachanganyikiwa na dunia na mambo yaende vibaya. Tumutazame Yesu tu. Na Regina na watoto mtazame Yesu tu, kama Hebrews 12 number 2 inavyosema, just looking at Jesus Christ our Savior and who has saved us from our sins. So God will not let you down. You will continue in the grace of the Lord. May you be blessed.
Amen, amen. Tumpigie mchungaji makofi sana kwa niaba ya wachungaji wengine. Tupige makofi bila wivu, bila wivu, ndio. Nyumba ya kikuhani ambaye tumeipatia fursa ikatusalimia na tunashukuru sana. Sasa pia nipende kukaribisha ili tuweze ambalo liko hapa ambalo linaongoza pia, na pia muweze kujua kanisa liko na kina nani. Nitaomba basi kanisa la ACK, watumishi wa ACK, wachungaji, lay leaders, wainjilisti wanaweza kusimama na kusongea hapa na itakuwa baraka sana. Najaribu kuokoa wakati ili muda wetu, hali ikigeuka tutakuwa kwa upande salama. Bwana asifiwe sana. Maana hii kipindi inaonekana ni ya mvua, hata jua inaonekana ni ya mvua. Basi tumebarikiwa sana kuwa na wapendwa hapa.
Na sisi tuna kitu inaitwa protocol, na kwa sababu ya protocol yetu tunaanza na mdogo. Tunaanza na mdogo. Kwa hiyo hapa evangelist ataanza kutusalimia, tutaenda kwa lay readers na tutabarikiwa sana. Tutaomba tu, tutaanza na evangelist. Kuna mtu anaitwa Saitoti, unaweza kumpa hiyo mic. Nimeona kuna mic iko hapo. Mkabidhi.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. God is good and all the time. Majina yangu ni Isaac Saitoti Musentu, nimetoka ACK All Souls Enlightened pande za Kajiado. Mimi ni mwinjilisti. Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Majina ni Alfred Masauti Wambua, kanisa ni la Kianglikana, parokia la Mwanyani, wa askofu wa Makueni. Barikiweni.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naitwa Daniel Wambua Lerida, ACK St. Peter Semali. Nafanya chini ya Venerable John Wambua ambaye ni archdeacon wa eneo hili. Karibu.
God is good and all the time. Kwa majina naitwa Karanja Murore, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Kanisa ni ACK St. Stephen, uaskofu ni wa Kajiado. Mchungaji wangu atajitambulisha akihubiri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asante. Kwa majina ni Reverend Christine Mutunga, kanisa ni ACK St. Joseph's Parish Mwanyani. Waskofu ni wa Makueni. Asanteni sana.
Amen.
Mwaseo nyonde. Kwa Yesu nataĩwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Allow me to welcome the Kajiado Diocese to Makueni Diocese.
Thank you so much.
In the Anglican Church, sisi hatukui na mambo mengi. Unaweza kuwa uko pande ile, uko pande hii, lakini ile ni kanisa moja. Lakini kuna sehemu tunaziita diocese. Kuna Kajiado Diocese na Makueni Diocese. Sisi tuko upande wa Ukambani na wapendwa wako upande ule wa Umasaini, and we are happy that our Rural Dean has come that he may preside over the service of our brother Simon. Alama ko Simon ukomete ba ena mutumia ungi wetawa Kekalo. These are the founders of the Anglican Church in this area. Hawa wazee wawili tumesimama kwa misingi ambao walifanya nini? Walituwekea. If it were not for him and the other mzee, hatungekuwa tunaongea mambo ya kanisa Anglikana, whether Kajiado ama Makueni. Kwa hiyo ni heshima kubwa tumekuja kupatia baba yetu. Number 2, nimekuwa mchungaji wenu kwa muda. So leo sitaongea kwa sababu tuko na mnenaji ambaye atatuletea nini? Atatuletea neno. But Isaiah 41 verse 8 says, because of my friend Abraham, I have not rejected you. Kwondu wa munyanya wa wakwetu Abrahamu ndikaulewe. Amen. Kwa hiyo nyumba ya Simon mjue, kwa sababu ya urafiki wa ndugu yetu na Mungu na huduma ambayo alifanyia Mungu, naye Mungu hatawasahau. Karibu our Rural Dean, bless us with the word of God.
Thank you so much. Thank you so much, Amen. Hata kama hajavalia officially, bado tunamtambua na tunamheshimu sana. Bwana asifiwe. Nipende pia tu kumpongeza sana Mchungaji Mary ambaye amekuwa karibu sana na mama. Mchungaji Mary, kama huko unaweza simama tu ufanye hivi tena mara ya pili. Amen. Ndiyo huyo. Tunashukuru sana, amekuwa karibu na mama sana na tunafurahishwa na namna amekuwa akiwachukulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi napenda kuongea Kiswahili sana na napenda kuzunguka sana. Alafu kuna Lerida alikuwa amepewa masharti hapa na hao wanachukua picha, akaambiwa ruhusa ya kutangatanga. Hata iwe Yesu pae ruhusa wao tangatanga ba mpaka ungame bandu bamwe yuwe toinasomea Kutangasa tungame bandu bamwe tweyahubiri. Hata iwe Yesu. Lakini leo tutajaribu, na wao wakiweza kutangatanga matange tange. Bwana asifiwe sana. Mimi ninaitwa Reverend Joram Metuo Rumoi, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Kwa neema ya Mungu, mimi ni Rural Dean wa Sultan Hamud Deanery. Niseme pole zangu sana kwa familia, mama na watoto wa Musoi. Tumepoteza kwetu sisi, tumempoteza shujaa. Na kama vile Archdeacon amesema, kweli Musoi alikuwa shujaa sana. Kama yeye ndiye alileta kanisa Anglikana Makueni pande hizi za Emali, bado yeye tu ndiye amerudi kupeleka pale Emali pande za Kajiado. Hizi sifa zote, angekuwa hai angejionea na macho. Bwana asifiwe sana. Na hata leo mimi ninajua wale wamekuja hapa wamekuja kutengeneza eulogy yao. Maana wanasikiliza eulogy sasa ya Musoi, vile alikuwa na legacy ile aliacha. Ni mtu wa aina gani? Ni mtu aliyeheshimika sana, ni mtu alipenda Mungu. Tunaona wachungaji wamekuja kama wote, sababu walimjua mtu huyu alifuata nyayo za Kristo. Ni muhimu sana watu kujua hilo na kumfuata Yesu, kwa sababu baada ya maisha haya watu watatoka hapa na kwenda mahali Yesu yuko. Kwa hiyo ni mzuri sana kumfuata huyu mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile tu Musoi aliweza kumfuata. Nataka kujaribu kuhubiri na nichukue muda kidogo kadri Mungu ataniwezesha. Na nataka nianze kwa kusema ama kupitia historia ambaye ni historia wewe unaijua, uliwahi kuisoma ama umesikia kwa watu. Lakini nataka nikukumbushe pia leo. Labda umewahi sikia lakini umesahau. Lakini kwa sababu inapitia kama neno la Mungu, inaweza kuwa jambo jipya kwako. Mwaka 323 BC, before Christ. Ni mwi wa Kiswahili onde. Pae mundu autondavya atiese Kiswahili. Nondo nye ndiese Kikamba, ndiese cha nilise Kiswahili. Tiwo? Kou nene nena maboya ati. Umundi ekai muiwe Kiswahili. Hata iwe Yesu. Mwaka 323 kabla Yesu hajazaliwa, kuna mtu alikuwa ni mfalme mkubwa sana. Alifaulu kutawala Egypt, ama ukipenda ite Misri. Akafaulu kutawala Babylon, ambaye leo ndio nchi ya Iraq. Na nchi hii ya Babylon ni nchi ambayo ilikuwa imejaa dhahabu na mambo mengi mazuri. Na huyu mtu alifaulu kutawala hizi nchi kwa hiyo miaka akiwa kama mfalme. Lakini mtu huyu kabla hajakufa alipeana masharti ya vile itafanyika wakati wa mazishi yake. Akapeana masharti, akapeana instructions, vile nataka mfanye wakati wa mazishi yangu. Wengi wa leo wanajua kuna wazee ambao wanapitisha wakati wa mazishi, kwanza wakikuja wazungushwe town Emali mara 4 ndio wapelekwe kwa boma. Wengine wamepeana masharti kama wakikufa kwa hii dunia warushwe kwanza kwa jeneza mara kama 6. Wengine wamepeana masharti wakija wakikufa ni lazima ng'ombe ichinjwe na ngozi ifungwe juu yao kwanza. Hayo ni masharti ya watu ambao wakitaka kufa wanapeana. Na hata huyu mtu mfalme alipeana masharti. Na huyu mtu alipeana masharti Na haya masharti yalionekana kama yana mafunzo sana, na ningependa hata usikilize kwa sababu yatakusaidia. Huyu mtu anaitwa Alexander the Great, na sharti ya kwanza alisema, mimi Alexander the Great nikifa, naomba jeneza yangu ibebwe na madaktari. Mimi Alexander the Great nikifa, jeneza yangu ibebwe na madaktari. Masharti alipeana ya kwanza, instruction ya kwanza, jeneza yangu ibebwe na madaktari. Alikuwa anataka nini? Alikuwa anamaanisha nini? Ni nini ilifanya aamue hivyo? Mawazo yake alifikiria nini ndiyo aje aseme nikifa nataka madaktari ndio wabebe jeneza yangu, si wazee wa kama, si vijana, si familia, lakini madaktari. Ni nini alifikiria huyu mtu? Jambo la kwanza, huyu mtu alifikiria sana. Madaktari ni watu wengi. Kwa mfano leo, wote wale wameenda hospitali leo hawataki kufa. Wote wale wameenda hospitali leo hawataki kufa. Na ndio maana wameenda hospitali ili wakutane na madaktari waokoe maisha yao, wazidi kukaa duniani, either kuenjoy ama either kupigana ngeta. Kumbe kuuma tie sengeta ni chao paede nani tuthinambe. Alexander akasema, madaktari naomba wachukue sanduku yangu ndio waibebe. Kwa nini alisema hivi? Alikuwa anamaanisha pamoja na kuwa kuna madaktari waliobobea shughuli za kutibu, kuna madaktari expert, kuna madaktari wana uwezo wa kutibu, lakini hakuna mmoja nimeona anaweza kuzuia kifo. Sasa nataka watu waone madaktari wakibeba jeneza yangu, maana hakuna mmoja nimeona anaweza zuia kifo. Ndio wanatutibu, lakini mwisho wa siku tunakufa tu. Hata Mosoi alikimbizwa kwa madaktari, lakini ndio huyu amelala hapa. Taiwe Yesu. Na hapa napenda nikusomee kitabu ya Hebrews chapter 9 ambayo inasema verse 27 inasema, kama tukifa tunakufa mara moja, na baada ya kufa hukumu. Hii mstari sikiliza vizuri. Hiyo mstari sikiliza, na kama una simu fungue usome tena mara ya pili, nione kama utaelewa kitu. Kama tukifa tunakufa mara moja, na baada ya kufa hukumu. Sasa wakati nikisoma nilifikiria hii mstari sana, nikafikiria sana. Sio kama wewe naona hutaki kusoma na pia hutaki kufikiria. Hata iwe Yesu. Waibrania 9:20 nasema kama tukifa tunakufa mara moja, na baada ya kufa hukumu. Sasa nilikuwa nafikiria nchi yetu ya Kenya na vile nchi yetu ya Kenya ilivyo na namna inajua kujitetea. Kama hii mstari ingesema kama tukifa tunakufa mara moja na baada ya kufa ni kesi. Hata iwe Yesu. Kama hii mstari ingeandikwa kama tukifa ama kama tukifa tunakufa mara moja na baada ya kufa ni kesi. Sasa huyu Mgiriki ama hawa Wagiriki walijua. Nilikuwa naangalia mstari naona iliandikiwa wa Kenya. Iliandikiwa wa Kenya. Nondo Kenyans. Hata angalia nchi ya Tanzania inaanza furugu yake. Kenya tuende uviku umanda kesi. Tuenda kesi. Angalia Uganda hata wakivurugana, Kenya tuende uviku tuenda kesi. Sasa kama hii mstari ingeandikwa kama tukifa tunakufa mara moja na baada ya kufa ni kesi. Wewe fikiria sasa hii, jiulize, ni Mkenya gani angeenda kwa moto? Ni Mkenya gani angeenda kwa moto? Nondo baada ya kufa ni kuambia kesi. Twete mawakili, tulike kwa kesi. Hata iwe Yesu. Lakini hapa Mungu akajua akasema kama tukifa ni hukumu.
Hapa hakuna cha muda, na nikupatie historia fupi. Kuna mwizi mmoja alishikwa na alikuwa ameiba simu na akapelekwa kotini na akafikishwa kwa koti. Na alipofikishwa kwa koti, kaanza kujitetea kotini. Na sikiliza vile alijitetea. Alimwambia jaji, sijaiba hiyo simu. Amenileta hapa, nimeshikwa, lakini sijaiba hiyo simu. Kwa nini hujaiba? Akasema jaji, hiyo simu kama imeisha moto, weka moto kidogo, alafu uipigie hiyo simu. Piga hiyo namba yake, piga hiyo simu. Sasa jaji akakubali, simu ikawekwa moto na simu ikapigwa na iko kotini. Alafu ikaimba, nibebe, nibebe, nibembeleze, nibebe, mikononi mwako niwe salama. Sasa mwizi akamwambia jaji, unaona hii simu ilikuwa inasema nibebe, mimi sijaiba, nilichukua niiweke salama. Sasa ndiye nasema kweli, kama ingekuwa kwamba hii mstari ingeandikwa kama tukifa tunakufa mara moja na baada ya kufa ni kesi, hakuna Mkenya angeenda kwa moto, wote wangeenda kujitetea. Lakini iligeuzwa ikasemekana baada ya kufa tu ni hukumu, hakuna kesi. Hata iwe Yesu. Sasa ni mzuri sana ujue, maana watu wanafaa kuelewa. Wakati huyu mtu anaitwa Alexander the Great alijua na akaona kifo na sisi iko hapa, imeketi hapa, itaamka na wewe, itaingia kwa bodaboda na wewe, kwa matatu itaingia na wewe, hata kwa ndege itaingia na wewe, sababu kifo ni roho. Kifo ni roho. Jambo la pili ambalo ni Alexander the Great alisema, akikufa anahitaji hii sharti isipuuzwe, ifuatwe. Alisema hivi, ikiwa nitakufa, ile njia nitapitia. Leo tumetandika hapa red carpet, lakini Alexander alikuwa amebarikiwa, akasema ile njia nitapitishwa nikipelekwa kwa kaburi imwagwe gold na silver. Bwana Yesu asifiwe sana. Imwagwe gold na silver, imwagwe huko chini kabisa vizuri, na imwagwe ndiye nipitie juu yake nikipeleka kwenda kuzikwa. Na wakati hii bado yuko huku Babylon, wakati akiwaambia hawa watu hivi. Na maana ya hii pia ilikuwa inamaanisha nini? Baada ya mtu kufa, hakuna mali itaweza kukufuata. Hata iwe Yesu. Na hapa mtajionea tu tukielekea kwa kaburi, hakuna mali itafuata Mosoi, hakuna kondoo itafuata Mosoi, hakuna shamba itamfuata, hakuna ploti itamfuata. Mosoi ataenda tu hivyo. Hata iwe Yesu. Kwa hiyo ni mzuri wewe kujua maisha bila Yesu naweza kuwa kazi bure sana. Naweza kuwa kazi bure sana. Naweza kuwa kazi bure sana. Alexander akasema mwageni gold na mumwage kabisa chini, na silver mumwage, dhahabu mumwage, ipitiwe juu. Huko nafikiria kama ilimwagwa, wale ambao walikuwa na shida sana siku hiyo ndio waliona afadhali ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ilipomwagwa, anasema vizuri sana, hii itakuwa inaonyesha kwamba mtu akifa ataenda namna alikuja. Na hapa pia ni mzuri sana Karanja, sijui kama uko na hiyo kitabu First Timothy chapter 6 ilisomwa na kijana mmoja, unaweza kutusomea? Ulisomea hiyo mstari ya moja tu, hiyo ya number 7 ulisomaje?
1 Timothy chapter number 6 and verse 7. For we brought nothing into the world, and we can take nothing out of it.
Tulikuja duniani bila kitu, tutarudi tu bila kitu. Alexander the Great akasema mwageni gold watu waone huku duniani watu walikuja bila chochote na watarudi bila kitu. Ya nini basi kujivuna na mali saa hii sana? Ya nini kubadilisha bila kitu? Tutarudi bila kitu. Na sharti ya tatu ambaye ndiyo ya mwisho, Alexander the Great alisema, mkinichukua siku ya kufa, mkiniweka kwa sanduku, hakikisheni mikono yangu imetoka nje. Maina umia sia Mosoi. Maina umia. Hakikisheni mikono yangu imetoka nje, imekaa hivi, itoke nje.
Na hii pia alikuwa anamaanisha kila mtu ambaye amekuja duniani amekuja empty na ataenda empty. Bwana asifiwe sana. Kila mtu amekuja duniani amekuja empty na atatoka empty bila chochote. Ulikuja duniani na utarudi. Ndio kitabu ya Ayubu inasema sura ya kwanza mstari wa 21, nilikuja duniani uchi, nitarudi uchi. Nilikuja sina chochote, nitarudi bila chochote. Mheshimuni Mungu kwa kumfuata yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tutarudi vile tulikuwa. Haijalishi uko na vitu gani, haijalishi uko na umbo gani, haijalishi hiyo, lakini kurudi utarudi vile vile ulikuja duniani. Sijasema usifanye kazi kupata chochote, fanya sana ndio uepukane na mambo ya kupigana ngeta, ndio uepukane na mambo ya kutamani vitu vya wengine, ndio uepukane na mambo ya wivu. Bwana asifiwe sana. Maana dunia imetawaliwa na wivu, watu wametawaliwa na wivu, dunia imetawaliwa na wivu, familia zinaongozwa na wivu. Na unajua kifo ya kwanza duniani, marehemu wa kwanza duniani, kile kilisababisha ipatikane kifo duniani ama marehemu wa kwanza duniani ni wivu. Ambia mwenzako, gusa, mwambie wacha wivu wewe. Hata iwe Yesu ni wivu. Kifo ya kwanza duniani ililetwa sababu ya wivu. Vijana wawili wakawa wanatoa sadaka, kama vile tu leo watu tutawaambia toeni sadaka. Mmoja akapeleka sadaka nzuri na mwingine akapeleka sadaka ikiwa mbaya. Kama vile tu wengine wamejiandaa na sadaka mbaya, sadaka ya mwisho ya Mosoi. Ni mzuri uandae sadaka nzuri. Hata iwe Yesu. Na hii kifo ilisababisha wivu, ilisababisha kifo ya ndugu na ndugu sababu ya wivu. Sadaka ikakubalika, ile nzuri ilitolewa. Ni mzuri watu kujiepusha na wivu. Wewe unataka gari nzuri iwe yako, unataka mke mzuri awe wako, unataka bwana mzuri awe wako, unataka shamba mzuri iwe yako, unataka ploti nzuri iwe yako, unataka hata hii area yote iwe yako. Ya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu unataka iwe yako. Hiyo ni roho ambaye ni ya wivu, na hiyo roho ya wivu itakuunguza, itachoma vitu zile unafaa kupata, itachoma miradi yako, itachoma mipango yako sababu ya wivu. Na leo watu wote wale wenye wivu ni matangazo natangaza, ukae ukijua na wivu yako uko na alama. Maana baada ya Kaini kuua ndugu yake sababu ya wivu, aliwekwa alama. Wote wenye wivu wako na alama. Ukitembea na mtu tu namna hii, hata ukimwangalia unaona huyu ana wivu, sura yenyewe ni wivu, macho imefanana na wivu, smile yake ni wivu, kuongea yake ni wivu. Uko na alama, uko na alama. Na unatembea na watu wanakujua vizuri sana na wanaona alama, alama ya wivu. Unataka kila kitu iwe yako, mambo mazuri yawe kwako. Na wengine wamepelekea wivu. Kwa mfano tu, sisemi ni hivyo. Wivu hii imetawala watu ikaenda to some extent ikawa mbaya. Hata hapa kuna sasa, hapa tumeacha mayatima, sasa hapa tumeacha wajane. Inawezekana tu hata watu wakaamka na wivu. Na wivu tu. Wewe jua ukianzisha hiyo mstari ya wivu, umetangaza matangazo ya kuungua. Taiwe Yesu. Ukiweza kuepuka roho ya wivu, maisha yako itakuwa starehe. Wivu imepatia watu pressure. Wivu imepatia watu ulcers. Wivu imepatia watu wameanguka barabarani sababu ya wivu. Mwingine wivu imefunga maduka wenyewe pale. Angemendie osaka moteku ya chulu kwa wili. Nondo wa wivu. Kwa nini duka inauza sana na yangu haiuzi? Obae mali tiba sawa obae mali. Wivu. Wewe unapigwa na baridi usiku, unapata limonia, unaenda hospitali, unazunguka uchi usiku ukiharibu wengine. Wivu.
Ambia mwenzako wacha wivu. Hata iwe Yesu. Kama ukiweza kuepuka hiyo roho ya wivu, unaweza kuishi maisha yasiyo na magonjwa. Unaweza kunona hata kama unakula kidheri kila siku. Unaweza kutembea kwa maringo bila mashaka kwa sababu wivu hauna. Ukiona ya mwingine unasema asante Yesu, mbariki sana maana najua yangu itakuja. Sio ukiona tu ya mtu imetengenezwa unaitaka. Taiwa Yesu. Roho ya wivu imeweza kuwatesa wengi. Na leo nakupa warning kubwa sana. Ukiendelea na roho ya wivu utaunguza maisha yako, utaunguza biashara yako, utaunguza nafsi yako, na mwisho wa siku utawekwa alama. Bwana asifiwe sana. Jiepushe na alama hiyo kwa sababu ya wivu. Badala yake uanze kuwasaidia watu na kuwafurahia wanapofurahia maisha yao. Sio kila kitu inaonekana kwa duniani ikiwa nzuri imetoka Illuminati. Hata Mungu anapeana magari ya Prado, hata Mungu anapeana magorofa, hata Mungu anapeana ng'ombe nyingi. Sio zote wewe ukiona tu ameenda Illuminati. Sio zote ukiona tu amefanya hii. Aiye. Uzuni utumanu. Hata iwe Yesu. Mimi hata nimeona mwingine ameshikwa na wivu mpaka akajiandaa kujiua. Akajiandaa kujiua. Oh, dunia imenichosha, watu wanabarikiwa tu, sijui Mungu mimi nimefanya nini. Ona hata huyu mama tulikuwa naye, sasa mang'ombe ya gredi yako nayo, sasa anaendesha gari, huyu amepata kazi, sasa mimi sijapata kazi, hata heri tu mimi nife. Sasa mimi nauliza, huyu mtu anataka kufa, niwaulize hata nyinyi Wakristo, wengi wako hapa ni Wakristo. Yesu alisema, naenda, naondoka, naenda kuwaandalia makao ili mahali niko na nyinyi muwepo. Nikimaliza kuandaa makao nitawarudia. Sasa toka Yesu ameenda amerudi. Na huyu mtu anataka kujiua, ana shida gani? Unaenda wapi na makao haijaandaliwa? Yesu hajarudi, maana anasema naenda kuandaa makao. Sasa huyu mtu amekasirika sababu ya wivu, sasa anataka kutoka duniani na makao haijaandaliwa. Taiwe Yesu. Nipende kuwamalizia na hii njia. Kuna mtu mmoja ambaye alibebwa na maji, na alipobebwa na maji, mafuriko kama sasa hivi ile inanyesha, akabebwa na maji. Na alipobebwa na maji akapelekwa akaingizwa kwa ziwa. Ndiye sasa ziwa ni chao Kikamba. Itawa chao esiwa. Na ni esiwa kana ni bahari. Ni aya pe munge aendavyo itawa iya. Huyo sasa ameamua nondo ni umete Kajiado eka na ambao uko na mkabio na uongo kidogo. Hata hiyo ni wivu. Unakuwa na wivu mpaka na lugha, my friend. Hata iwe Yesu. Sasa alipobebwa na maji akapelekwa akaingizwa na hiyo kitu wewe unaijua, mimi naiita bahari ama naiita ziwa, mahali maji inalala. Na bahati mbaya ikawa ndani kuna mamba. Sasa akaenda karibia kuingia ndani, bahati mzuri akashika kamzizi. Hata iwe Yesu. Akashika kamzizi, na aliposhika kamzizi sasa akasikia sauti ikisema, achia mzizi, mimi ni Bwana Mungu wako nikuokoe. Akaendelea kushikilia kamzizi. Sauti ikaja mara ya pili, achia mzizi nikuokoe, mimi ni Bwana Mungu wako. Akaendelea kushika kamzizi. Na wakati akiendelea kushika kamzizi, mamba wakamuona akiwa amehang bado anapigwa na maji na ako hai na ameshikilia kamzizi. Na wakaanza kumfuata. Sauti ikaja mara ya tatu ikasema, achia mzizi nikuokoe, maana mvua ni yangu, hiyo mafuriko ni yangu, na hiyo ziwa ni yangu, na hao mamba ni wangu. Achilia mzizi nikuokoe. Kalaka sekende na ukwata kamzizi. Akaendelea kushika mzizi, mamba wakaendelea kuja, Na sauti iliendelea kusema, achilia mzizi nikuokoe. Wakati sauti inaendelea kiongea, mamba wakamfikia na wakaanza kuchambua mguu. Mguu ya kwanza ikaenda na sauti inaendelea, achilia mzizi nikuokoe. Mamba ni wangu, mafuriko ni wangu, ziwa ni wangu, ni yangu, mvua ni yangu, pamoja na hiyo maji ni yangu, achilia mzizi nikuokoe. Akaendelea kushika mzizi na mamba zikaendelea kumkula, zikafika mpaka kwa kiuno, zimekata mguu, achia mzizi nikuokoe. Hakuachilia. Taiwe Yesu. Na mamba zikaendelea kumkula mpaka dakika ya mwisho zikamumaliza. Bado ameshikilia mzizi. Leo ninasema nikifikisha mahubiri yangu mwisho, wengi wameshikilia mizizi. Achilieni mizizi, Mungu awaokoe. Mizizi ya kamote, achilia, Mungu akuokoe. Mizizi ya uchawi, achilia, Mungu akuokoe. Mizizi ya roho mbaya, achilia, Yesu akuokoe. Mizizi ya wizi, achilia, Mungu akuokoe. Mizizi ya wivu, achilia, Mungu akuokoe. Anasema kila kitu ni chake. Mahali panaweza kujificha na ni mahali pa wajanja ni kwa Yesu peke yake. Hiyo mizizi mnashikilia itawaunguza, itawachoma, itamaliza mali yenu. Hiyo mizizi Yesu awaokoe. Angalia huyo mwingine vile anakuangalia vibaya, mwambie leta mzizi wewe. Zaiwe Yesu. Achilieni mizizi, maana itawaumiza. Itawaumiza na itamaliza. Hii mizizi imemaliza watu sana. Yesu anasema leo yuko tayari kuokoa maisha ya watu, hasa hao wanaendelea kung'ang'ania mizizi. Fitina umejaza mama mpaka wamekubatiza jina town, wewe unaitwa Radio Citizen. Hiyo ni mizizi, achilia. Kuitwa Radio Citizen ndio uweze utangaza. Yeah. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Watu waachilie mizizi waone baraka. Wakati unaona mwenzako akiendelea vizuri, sema haleluya, Bwana nibariki na mimi. Wacha kushikilia hiyo mizizi ambayo itakuchoma. Ninaamini kabisa naweza kuhubiri sana, hata nikachukua muda mrefu na nikaanza maombi ya kuombea watu, lakini kwa sababu najali sana wengine na nataka niende hali isije ikageuka inikute katika nafasi isiyo nzuri. Wacha Mungu abariki neno lake. Na wewe ambaye umesikia neno la Mungu, ufuate neno la Mungu, na Mungu atakubariki sasa na hata milele. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen. Nitawaomba basi nyote tutasimama, tutazunguka familia kwa hiyo kipindi ya sadaka tu, alafu tutawapeleka mbele za Mungu. Nitaomba Karanja, kama una namba ya simu ama sehemu ya kuweka sadaka, unaweza kuelezea wengine wakati wanakwaya wanapanga mpango wa wimbo.
Basi katika kila tent kuna namba iko hapo, paybill number, na kuna sanduku ambazo ama vikapu ambazo zitazungushwa na hawa watu wamevaa blue. Kwa hivyo hawa wamevaa blue ndio wataweza kuzungusha kwa wale ambao tuko na cash.
Sadaka hiyo ni nzuri, ni ya Mr. Musoi. Ni sadaka ya kanisa yake, sasa ni ya mwisho. Wewe andaa hiyo sadaka vizuri sana. Andaa hiyo sadaka vizuri sana, maana Musoi sasa anatupatia sadaka yake ya mwisho. Na anatupatia kupitia wewe. Naomba wewe utoe sadaka yako kwa moyo na kwa furaha kabisa. Maagano ya mwisho yetu na Musoi. Karibu waimbaji.
Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima.
Naomba familia mnaweza kuja hapa. Naomba wachungaji, Archdeacon naona yuko hapa karibu, Archdeacon.
Amenena mwenyewe, haleluya,
Naomba wachungaji, Archdeacon yuko hapo.
Haleluya.
utaishi ukitazama, tazama,
Tazama,
Mchungaji, naomba mkuje kwa ajili ya maombi ya familia.
Ishi sasa